Awamu ya sita mbele yako neno Mikoi Kisugu, mtoto wa mama Kizimkazi, tuyazungumze. Bwana Kisugu, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona
Tuko salama, tuko na afya njema.
tunaelekea kutiki.
Yes, Oktoba tunatiki tu.
Bwana, watu wanazungumza mengi kuhusiana na kwenye upande wa siasa. Kuna watu wanaifuatilia siasa sasa hivi kaka.
Yes, mengi hapo yanazungumzwa, lakini kwamba ukweli hauwezi ukapotea. Moja katika marais ambao binafsi nichukue nafasi hii kuombea sana dua ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na kwa nini namuombea dua? Moja, kwa ufanisi wake mkubwa sana wa kazi. Wakati Mheshimiwa Samia anachukua kijiti kutoka kwa mtangulizi wake ambaye alitangulia mbele ya akhera, kwa maana John Joseph Magufuli, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapewa kile kijiti. Yako maneno mengi sana ambayo baadhi yao Tanzania walizungumza, lakini wakati wanazungumza hoja yao kubwa kwamba mama hawezi kufiti. Na kwa nini walisema hawezi kufiti? Marehemu Magufuli aliacha miradi mikubwa. Aliacha mradi wa bwawa la Rufiji, bwawa la Nyerere. Akaacha mradi wa SGR, akaacha mradi wa Busisi. Hawa walopwalopwa baada ya kuona miradi ile mikubwa wakasema Samia hawezi kuitekeleza ile miradi. Mama cha kwanza aliwaproof kwamba mimi na uwezo mkubwa, miradi yote akaenda akaikamilisha kwa wakati. Leo hii mradi wa SGR imetumika zaidi ya trilioni 23 na something. Wakati mradi huu unakamilisha utekelezaji wake, nini msingi ulikuwa wa serikali? Msingi wa serikali, kusudio lake kubwa ni kurahisisha miundombinu kupitia reli ili huduma za bandari ziweze kuoperate vizuri. Baada ya mama miradi hii kuikamilisha kwa wakati, mama akaona isiishie hapo, acha miradi mingine midogo midogo yote aliyokamilisha, lakini leo akafanya upanuzi mkubwa wa bandari. Kuna gati zikaongezwa, kwa sababu sisi bandari yetu kuna nchi zaidi ya 8 ambazo tumepakana nazo wanategemea bandari ya Tanzania. Lakini wakati Mheshimiwa Rais huyu anakwenda kufanya upanuzi wa gati hizi, sio? Upakoji wetu wa mizigo, ufanyikazi wetu wa bandari haukuwa ule kwa 100% ambao ulikuwa unaleta tija kwa nchi jirani. Leo ilifika mahala baadhi ya nchi jirani zilikuwa tayari zitaki kufanya biashara na sisi kwa sababu kulikuwa na jambo ambalo haliko sawa sawa. Mama akaagiza timu yake, akaingia kuingia mkataba na DP World. Wakati Mheshimiwa Samia huyu anaingia mkataba na DP World, yako maneno mengi yalizungumzwa. Kuna muda ukiweza kuwasikiliza hawa maneno alikuwa anazungumza, kimsingi anawezekana maneno haya ya kwenda kumkatisha mtu tamaa. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema, mimi nasimama kwa niaba na maslahi mapana la taifa hili. DP World wakaingia. Leo hii tunapokea tani nyingi sana, tofauti na jinsi ambavyo mwanzo tulivyokuwa tunapokea tani. Meli zimekuwa nyingi, meli zimeongezeka, ufanisi wa kazi umekuwa mkubwa. Leo majirani zetu wanafurahi na kuenjoy kuona namna ambavyo bandari yetu inavyokwenda kuoperate. Leo nendeni waandishi wa habari, nendeni mkawatafute wale ambao waliokuwa wanazihaki, wanaudharau mradi wa DP World. Je, faida yake wanaiona au hawaioni? Tuache DP World, twende kwenye Royal Tour. Mama yule hakulala mchana, halali usiku, anakesha mambo gani? Watu wakazungumza maneno ambayo hayastahili kuzungumzwa. Faida yake leo Tanzania tunaiona. Tunapokea watalii wengi, nchi tunapata kisa kodi.
Kwa nichukue nafasi hii nimuombe sana Rais Samia asimame kwenye msimamo wake, akisimamia anachokiamini kile ambacho yeye kama amiri jeshi mkuu akasimamie katika hicho kwa maslahi mapana ya taifa hili. Mimi najua anapitia katika nyakati ngumu, lakini hakuna namna, yeye ndio nahodha kufikiza jahazi. Leo hii lopo lopo amekuwa wengi sana. Yuko ndugu yangu mmoja tu Humphrey Polepole,
Balozi mstaafu.
Kwa sababu tu kuna nafasi aliitaka, akaambiwa nyakati bado. Leo hii nafasi ambazo watu wanazochaguliwa si kwa sababu wanachaguliwa kwa ukubwa wao, si kwa sababu wanachaguliwa kwa umemba wao. Watu wanaangalia uwezo na kufiti hayo maeneo. Leo unalazimisha wewe lazima uwekwe. Wewe ukuwekwa hiyo nafasi, unatoka unatukana watu, unadhalilisha watu. Hii ni nchi. Tanzania inasogea. Leo bado tunapozungumzia Tanzania halisia, Tanzania ina miaka 60.
Kabisa.
Nchi ambayo kati ya 5 au ya 6 kwa ukubwa kwenye bara la Afrika. Leo Tanzania unaizungumzia, Tanzania ya Samia inayomeremeta, hebu jarudi kuleta akili ya kawaida miaka nyuma ya 90 iliyopita.
Kwa utaka kusema wakina Polepole kuna nafasi walikuwa wanazitaka kwenye
Akina Polepole waambie watu ukweli, waiambie Tanzania kwamba inasogea, Tanzania haijasimama. 1986 nchi hii kuna watu walikuwa wanakamatwa kwa pakti moja la sigara, mtu anaitwa Mhujumu Uchumi.
Utakuwa ununue sigara moja. So pack.
Ilifikia mahala godoro mbili ukimiliki wewe unakuwa mhujumu uchumi. 1993 Mbagala ina daladala tatu. Daladala la kwanza wile Mtendawema, hiyo gari ilikuwa inaitwa.
Okay, kwa hiyo basi shughuli ya
Daladala la pili ilikuwa inaitwa Bureti. Daladala la tatu ilikuwa inaitwa Before. Mwenye Before alikuwa anakaa pale Mbagala panaitwa kwa Kipati. Kushoto hapa katika round about. Yule ndo anaitwa Before. Akina Humphrey, simameni waambie watu ukweli kuhusu Tanzania.
Nakwambia nchi inaenda sipo pole pole. Watu wanachukua maamuzi wanayotaka wao.
Kwa hiyo mimi binafsi nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kile ambacho Polepole amekizungumza kwamba hakubaliani na mfumo ambao umefanyika kumteua mgombea wa urais mwaka huu kwa namna ambavyo wanachama wamefanya. Kisugu,
Maoni ya chama yanatolewa wapi?
kwa vikao mkutano mkuu.
Alikwenda kutoa maoni yake kwenye mkutano mkuu? Unatafuta public kwenye public ya watu, kunatafuta nini? CCM ina utaratibu wake. Yeye kama alikuwa na maoni, alipaswa siku ya uteuzi atoe maoni yake kwenye mkutano. Kwa hiyo hiki anachoonyesha, mimi naamini kuna kitu ambacho alikuwa anatamani akipate, ameshindwa kukipata, na ndio maana leo anatoka kwenye watu. Sisi tuna utaratibu wetu wa kutoa maoni.
Labda cha kumalizia, unadhani haya yanatokea kwa kipindi hichi kwa nini? Huku Gwajima, huku Polepole, huku tunaona maaskofu na mashehe. Unadhani haya yote yanatakiwa kwa ajili ya nini? Tufanye conclusion hapa.
Mimi nafikiri kubwa tamaa za madaraka.
Tamam.
Leo ishafika mahala kuna baadhi ya Watanzania wanachoamini wao, Akilala akiamka, akienda Ikulu mwambie Mheshimiwa Rais, mimi kesho nataka kuwa waziri, basi awe waziri.
Hao ndio machawa.
Akinyimwa anatoka barabarani anatukana watu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila jambo liko vizuri, mambo yanakwenda sawa sawa, na Oktoba
Tukizungumza hivyo tunakwambia Kisugu labda unatafuta teuzi. Kisugu anataka teuzi.
Kisugu naifahamu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, najua tulikotoka, najua tulipo na najua wapi tunakwenda. Kwa hiyo ukifahamu hayo mambo matatu, mwanadamu upati shida. Leo nimekutolea mfano tulikotoka, nikazungumza tuliko na tunako kwenda. Hapa tulipo, mabadiliko haya ambayo tunayoyaona, jaribu kuleta akili ya kawaida miaka 10 ijayo tunakokwenda wapi panakuwa. Kwa hiyo kikubwa nirudie tena, ombe sana Watanzania tuendelee kumwombea dua mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini kikubwa usisahau Oktoba 10 tunakwenda tiki.
Bwana, maneno ya Mikoi Kisugu anamaliza kusema hivyo kwamba Watanzania lazima tukumbuke tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Kaka, shukrani sana.
Asante sana, niwashukuru sana.
Asante.